Natumaini hu mzima wa afya na karibu katika somo la leo ambalo ni mwendelezo wa somo lililopita lenye kichwa kinachosema, je, maisha wengine yanakufanya ujione huna thamani? Katika sehemu ya kwanza tulijifunza kuhusiana na kisa cha Oprah Winfrey. Na licha ya kuonekana hana nafasi yoyote ya kufanikiwa kutokana na maisha yake ya awali, alikataa kujilinganisha na wengine na badala yake alijikubali, akapigania ndoto yake. Na leo dunia inamtambua kama mmoja wa wanawake wenye ushawishi mkubwa zaidi duniani. Sasa turudi katika maisha yetu. Katika dunia ya leo kuna vijana wengi wanakosa usingizi kwa sababu ya kile ambacho wanakiona kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wao wanajiona kwamba wao si kitu kwa sababu hawana maisha kama wale ambao wanaposti mitandaoni, na wengine wanakosa amani kwa sababu kila upande wanaona mafanikio ya watu, wakati wao bado wakiwa wanahangaika. Na wengine huwa wanajiuliza kwamba kwa nini mimi siwezi kuwa kama wao? Na hapa ndipo ambapo hatari inaanzia. Ukiishi kwa kuangalia maisha wengine, utasahau thamani yako halisi. Maisha si mashindano ya mbio fupi. Kila mtu ana saa yake na kila mtu ana safari yake. Kujifananisha hakutakupa furaha, badala yake kutakunyima amani. Fikiria hili, samaki hawezi kupanda mti, lakini hiyo haimfanyi samaki kuwa duni kuliko ndege. Lakini pia ndege hawezi kuogelea baharini, lakini hiyo haimfanyi yeye awe na thamani ndogo kuliko samaki. Hasa na wewe unapaswa kujiuliza katika maisha yako, je, naishi maisha yangu au ninaigiza maisha ya mtu mwingine? Kama hujui thamani yako, dunia itakupa ya kwake. Maisha wengine si kipimo cha mafanikio yako. Wako vijana wengi ambao wako shuleni na wanakumbana na presha nyingi za matokeo, presha za kuwa bora na pengine presha ya kuwa na maisha mazuri. Unaweza ukawa chuoni lakini ndani ya moyo wako umevunjika. Unahisi kama uko nyuma kuliko wote. Wengine wameanzisha biashara na wengine wana wazazi ambao wanawalipia kila kitu. Wewe pengine unapambana na kiasi kidogo cha fedha ambacho unacho na huna hata msaada kabisa, na kila siku unajiuliza, nitafika kweli? Lakini jibu pekee ambao nataka nikwambie siku ya leo, utafika, lakini kwa wakati wako, si kwa kasi ya wengine. Usiwasikilize wanaokudharau kwa sababu huna vitu vya kuonyesha. Elimu yako ni silaha, jifunze kwa bidii. Na hata kama maisha yako si mazuri, tambua kuwa bado kuna nafasi ya mafanikio. Wako vijana wengine ambao wanapambana mtaani na huenda wanaitwa majina mengi. Najua si rahisi kuamka kila siku bila kazi, bila hela, bila mtu wa kukuamini, inasikitisha. Pengine huna cheti, huna kazi na huna mtu wa kushika mkono. Pengine watu wanakuona umepotea, lakini nataka nikwambie kwamba wewe bado una thamani. Thamani yako si kazi ulionayo, wala si uwezo wa kulipa kodi, bali ni uwezo wa kusimama kila siku na kusema sijakata tamaa. Tambua kuwa maisha yako bado yana nafasi. Mambo mazuri au vitu vizuri vinaweza kuzaliwa katika mazingira hayo hayo magumu. Dhumuni la maisha si kushindana, bali ni kusimama na kustahimili hadi pale ambapo zamu yako itafika. Muhimu ni kujikubali jinsi ulivyo, kupambana, kushukuru kwa hatua zako ndogo na kutafuta msukumo wa kweli na sio mashindano. Badala ya kuona mafanikio ya wengine kama vitisho, yaone kama ushuhuda kuwa inawezekana. Tambua kuwa jamii inahitaji sauti yako. Usifute mwanga wako kwa sababu mwingine anaangaza. Jua lako litatokea, na likitokea, jua kuwa halitazama kwa jina la mtu mwingine. Kumbuka kuwa wewe ni wa pekee na hilo peke yake linakufanya kuwa wa thamani.